Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunataka kuja kuongea kidogo vitu muhimu. Sasa tuna topic ambayo tunasema hebu mshike Mungu kwa neno lake. Tuna maana gani, Rebecca?
Tuna maana ya kwamba Mungu ni Mungu anayeliheshimu neno lake kuliko majina yake yote. Yale majina yote unayojua, Jehova, nini lingine, El Shaddai, Elohim, majina yote unayoyajua na usiyoyajua yako chini ya neno lake.
Elohim.
Kwa hiyo tunapomshika Mungu, ina maana Mungu ataliheshimu lile neno ambalo amelisema.
Amen. Na tunaposema hivyo tuna maana kubwa kwamba kumshika Mungu katika neno lake, sana sana tunaongelea kwenye sehemu ya maombi, sio? Kwa sababu unajua kuna mtu unaweza ukaenda ukaomba kitu ukawa unamuomba Mungu, eh? Lakini mimi nasemaga swaga za Kikristo ikawa nyingi, sawa, hamna shida kumpa majina mazuri mazuri, kwa sababu hata sisi pia tunapenda kuitwa majina mazuri, mpaka majina naona yamewaishia watu sasa, wanaanza kuitana majina ya dharau. Maanake okay, mtu akikuita baby mwingine sio anafurahi, lakini ukitafakari ukiwa umekasirika ukamwambia mtu una akili ya kitoto atafurahi? No. Lakini Mungu anapenda majina mengi mazuri na majina yake ni ya kwake. Lakini tunaposema mshike Mungu katika neno lake, tuna maana ukiwa unamwomba Mungu unatakiwa uombeje, Rebecca? Kwa mfano
Unatakiwa ukumbuke Mungu amesema nini kuhusu hiyo ishu unayoiombea.
kwenye neno.
Kwa hiyo ndio hapa ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu lijae mioyoni mwenu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano mtu anayeombea ugonjwa, ni vizuri kumwambia Mungu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Unaombea strength, unaweza ukasema I can do all things through Christ who strengthened me, na yaweza yote katika Kristo kwa yeye anitiaye nguvu.
Yeye anatiaye nguvu.
Umeona? Kwa hiyo kuna mistari mingi, lakini point ni hiyo kwamba tunamshika Mungu. Mungu liangalie neno lako na ukalitimize.
Kabisa. Na kuna kile kitu kingine ambacho tunaposema kumshika Mungu ni kama vile mtu akiwa amekuahidi. Mimi kwa umeniahidi kitu, ya?
Yeah.
Najua kwamba umeahidi mwenyewe ukiwa na akili yako timamu. Ndio maana kila mtu anaangalia kwamba nani alisema nini. Na ndio maana hakuna kitu kibaya kama mtu alikuahidi kitu alafu ghafla tu akakasirika akaamua afanye. Kwa sababu uzuri ni kwamba mtu anapokuwa ameahidi, na maana yeye mwenyewe ameshaweka kitu chake mbele, kwamba utu wake, heshima yake. Kwa sababu mwingine heshima inaweza kabadilika kwa kusema yule bwana akisemaga mwongo mwongo tu, akikuahidi wala afanye. Umeona? Sasa Mungu sio mwanadamu, na neno lake linasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo utajuaje umeahidiwa nini? Hiyo ndio shida, kwa sababu mara nyingi hatusomi Biblia. Ya? Tunapotakiwa kupata tule kumshika Mungu kwenye maneno yake ni kwenye Biblia tu. Hakuna ile kusema tu kwamba oh hivi hivi, hakuna. Hata wachungaji wote, maaskofu wote, wanaofanya evangelism wote, wanachoongea ni neno la Mungu. Lazima watoe neno kwenye neno la Mungu. Wakisimama kuongea mambo mengine, then unaona watu wanaanza ndio pale unakuta kwamba ukichukua maneno ya mtu yanaweza asifanye kazi, lakini neno la Mungu linafanya kazi. Na mimi nimekuja kujifunza kwa urahisi sasa hivi kwamba wengi tunakuwa tunasema hatujui kuomba, sijui kuomba. Wewe, kila mtu anajua kuomba, ila hajabanwa properly na shida.
Usinikumbushe.
Nisikukumbushe. Unakuwa hujabanwa properly na shida. Unajua kuna shida zingine tunasema shida haizoeleki, shida zinazoeleka bwana. Tungekuwa tuzoei shida, wengine tumekulia Afrika, kuna shida tumeshapata. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi hata yakitokea sasa hivi wala hayanisumbui, kwa sababu ni vitu ambavyo nishani. Lakini ikija ile inayoitwa problem Kiingereza sasa
Problematic.
utajua kuomba. Lakini sasa itakusaidiaje kuomba kwa urahisi?
Utajua kuomba ise.
Ndio ile ukisoma Biblia inaenda amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu sio ya juu. Kama hilo neno liko moyoni, hata kama ni usingizi umelala, unajua utakumbuka. Ndio utarudi, Mungu umeniambia nikuite, Mungu nakuita. Nakumbuka mimi kuna kipindi nilibananika rafiki yangu. Ya? Utajua kuomba. Anayesema hajui kuomba, mimi nasema bado hajabanwa vizuri au bado hajawa serious. Anataka kuzoea tatizo. Kwa hiyo ni kumkumbusha Mungu. Kwa urahisi ni kumkumbusha Mungu, wewe Yesu umesema nini kwenye neno lako? Mungu umesema nini? Roho Mtakatifu nao umesema nini? Kwa hiyo hivyo vyote ukijua kwamba vipo, ulisema ukiniita utaniitikia, basi niitikie. Niko hapa leo, sijui naenda huko naenda huko. Ulisema niite nitakuonyesha, nitakufundisha.
Utatufundisha, tutaisikia sauti yako nyuma yetu.
Tuliambiwa tutafundishwa na nani? Nani mwalimu wetu?
Na Bwana.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni msaidizi, atakufundisha. Lakini zile biashara ndio nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja Tanzania jana, nimecheka. Amesema hivi, neno nilipenda sana. Amesema tumepewa mamlaka. Nafikiri ni unajua kwenye Luka ile inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na
Luka 10:10. Luka 10:19, sorry. Kila siku nasemaga 10:10, Luka 10:19.
ya. Unaona? Sasa kuna debate hapo katikati nilisikia kuna watu wengine wanasema oh, maybe you don't need to use the name of Jesus. Huo ni uongo. Sisi tumeambiwa tumepewa jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la nani? La Kristo. Ni jina la Yesu. Sasa basi akasema yeye, unayatumiaje mamlaka na unaombaje? Hivi ile sijakutumia, hujaisikiliza. Ambaye anasema mwingine anaenda na yeye mwenyewe akasema, unajua zile porojo porojo za walokole za kuanza Baba El Shaddai, wewe ni Mungu El Shaddai, ulipasua miamba, ulipita kwenye nini. Anasema wewe ukiwa na shida hapo unaenda hivyo vya nini? Wewe umepewa mamlaka. Kwa hiyo mamlaka unavyoitumia ni unasema katika jina la Yesu Kristo, wewe mkono unayeuma na kunyamazisha. Anakwambia umepewa mamlaka wewe, lakini sio kwa nguvu zako, kwa sababu unapitia kwenye jina la nani? La Yesu. Kwa akasema wengine hawajui kuomba, bado anaweza kwenda kwa Mungu, Mungu unaniona. Ndio ile umesema natafuta nini? Huruma.
Unajua umenichekesha nini? Jana huyo mchungaji kwa namsikiliza naye anasema utamsikia mtu eti maombi kabanwa, anasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, au anasema hivi hivyo kama hivyo, anasema Mungu wewe unayeona, unaniona. Anakuambia Mungu anakuona kweli, kwani Mungu hakuoni? Anakuona na mbinguni utaingia, lakini hicho kibano hapo ulicho nacho, kibano kitabakia kama kile.
Na huyo mwingine amenichekesha sana kwa sababu alisema hivi, eti mtu unaenda kuomba Mungu, wewe utafanya njia pasipo na njia. Za nini? Ameshakupa mamlaka. Hivi wewe unasikia njaa, nimeshakupa chakula, bado unaenda kuniambia wewe utanilisha tu au utafanya tu nishibe kweli? Anasema hapana, nenda kaseme wewe tatizo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nimepewa mamlaka na kuharibu na kukanyaga. Ndio pale ambapo tunasema ninaharibu kazi za shetani, ninaharibu mipango ya shetani. Umeona eh? Kwa sababu mara nyingine ni kweli
Mlima gani huo uliosimama mbele ya Zerubabeli? Unaugeuza unasema ni mlima gani huo ulisimama mbele ya Rebeka? Nina sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho. Hama na ukatupwe baharini.
kabisa.
Umeona, umeshatumia mistari hii miwili kwa wakati mmoja.
Umeona? Miwili mitatu, alafu unamrudisha tena, unamwambia umesema tukiomba na kuamini kwa jina la Yesu imekuwa. Sasa umeshajua imekuwa, unafanyaje? Mshukuru alafu endelea. Unaona? Kuna wimbo mmoja naupenda sana.
Lakini vile vile Joy, nimependa hii. Lakini vile vile kuna wale ambao labda ni wanaweza wakaona hawa ni, lakini mpendwa, unaweza ukafungua Biblia wakati unaomba. Unajua watu wengi tumezoea, mimi nadhani old school kule tulipokuwa tunasali Joy zamani, watu walikuwaga hawafuati maandiko, lakini unaweza ukafungua Zaburi yako moja, labda ni siku hiyo Mungu amekwambia Zaburi ya 91, ukaenda na Zaburi 91 au Zaburi ya 23, Zaburi ya 32,
Ya 51 au ya 35 ukiwa unatafuta mapambano sasa.
ya 18, bwana wewe, 18, 27, hey, 27.
Sasa ile mimi 35 naipendea nini? Pale ambapo wewe mwenyewe umeshaona kabisa hapa mimi Mungu nimeshindwa. Sasa unamwachia yeye. Eh? Huwa anacheka sana kwamba wakimbize wapeperushe.
Sasa ulinichekesha Joy nilivyopataga lile tatizo. Nakumbuka siku ile nilivyopataga lile tatizo. Tena ngoja niifungue, nikamwambia Joy, Joy, Joy yuko, we nenda Zaburi ya 35. Basi mimi naisoma. Ehe. Ehe, ehe. Yaani kama vile kandamizia. Tunakandamiza. Zaburi. Ngoja nifanye haraka haraka alafu tumalize.
Lakini
Lakini nilicheka siku ile. Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki wapinge wanaonifuatilia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako.
gao. Ehe.
Utaendelea mwenyewe umwangaliaji, lakini yaani ukishamaliza kama kweli umebanwa
Umeona? Kwa hiyo utajua, utaifungua Biblia wewe bado. Ukiwa hujui na hujui na hutaki kujua, ndio pale tena neno la kwenye Biblia linaposema watu wangu wanaangamizwa. Sio wanaangamia hata, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo na kweli hata katika ulimwengu huu, katika dunia ya kawaida hii, jamani, knowledge is power. Kitu chochote ambacho unakijua
Hivi utaenda mahakamani kujitetea, uijui hiyo sheria ya kujitetea?
Unaendaje sasa?
Si ndio maana maloya wanakula hela hata kama ni kwenye kesi ndogo, ambako hata ungejua mwenyewe tu kifungo.
Umeona?
Yeah.
Mm,
Sisi huko wengine si maloya, sisi tu na kazi hatujaisomea, lakini kwa sababu ukifungua kidogo ukajua kuna kifungu cha hivi 2014 inasema hivi nini nini inasema hivi, basi.
yeah, yeah. Kumbe hii ni haki yangu. Mm,
Kwa hiyo ni maarifa jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tumshike Mungu kwenye ahadi zake na kwenye neno lake, kwa sababu yeye amesema kama analiheshimu neno, kama alivyosema Rebeka, analiheshimu neno lake kuliko majina yake.
ni maarifa. Mm, kwa neno lake. Mm,
Yeah?
yote.
Ina maana ni kwamba nilichokwambia mimi lazima nitafanya.
Hey,
Mimi tulikuwa tumeahidiana hapa na Rebeka, sijui tutaanza kurekodi saa 8 sijui saa ngapi.
kabisa.
Kwanza saa 8 ndio nimefika nyumbani. Eh? Toka. Kwa hiyo maneno ya wanadamu yana nini?
Yana mapungufu.
Yanabadilika, sisi tunabadilika. Na tuna ile kitu cha kusema ataelewa bwana.
Mm.
Mungu hayuko hivyo, na wala Mungu hawezi akachukulia kwamba hiki ngoja nimwache. Na nimependa sana pointi ya huyo mchungaji mmoja niliyokuwa namsikiliza jana, huyo huyo alivyomalizia, nikasema jamani, mtu sijifool kusema kila kitu kwamba we Mungu unajua tu utafanya tu, mapenzi yako ni mapenzi yako, unajua ni mapenzi yako. Hebu tukimshika Mungu hapo
Mapenzi yapi? Jo, yapo hapo. Mapenzi yapi? Kwa hiyo lazima ujue mapenzi ya Mungu na njia za Mungu kwenye hilo.
lazima uyajue.
Alafu mimi napenda ule mstari unaosema neno langu ninapolituma halitarudi mpaka litimize kile nilichokituma.
Yeah, sasa
Kwa hiyo unamkumbusha Mungu, Mungu, mbona wewe ulisema ya kwamba mi nitastawi kama ule nani mti, eh? Kwa sababu nakutegemea wewe na kutumaini wewe, nitastawi kama mti uliopandwa kando ya maji. Sasa inakuwaje nawe neno lako alirudi? Embu Bwana, mimi nataka kustawi, sio Bwana, yani ni Bwana wetu ndio, lakini tuwe na vitu ambavyo tuna siku nyingine mimi napenda kutumia Zaburi na Isaya kusema ukweli.
ni Bwana wetu Yesu.
Yaani pakishakuwa tu na kakibano kidogo, na ndafuta Isaya zangu zile kuanzia Isaya 40 kwenda ukashuke mpaka ukifika 61 ushapata jibu lako.
Umeona eh? Sasa wewe ukitaka kujihurumia na ukitaka kupata kidogo ka relief kwamba unaona unateseka sana, labda kamsome Ayubu.
Mm.
Kwa sababu Ayubu ndo atakuwa yeye anaambiwa mara anapigwa vidonge analia, mimi sijafanya, lakini baadaye naye akili ikakaa nini? Sawa.
Akili ilikaa sawa alipomwona nani, akasema Mungu wewe, nilikuwa nakusikia, leo nimekuona.
Sasa nimekuona. Kwa hiyo jamani, hebu tumshike Mungu kwenye maneno yake.
Mm.
Maisha alishatuambia. Hii hatusemi sisi. Amesema duniani mnayo dhiki.
Mm.
Lakini tunachojua kuna extra ambako yeye amefanya nini?
Jipeni moyo,
Ameshinda ulimwengu huu, eh?
ameshinda
Kwa hiyo kama dhiki ipo, hatuwezi kukimbia, eh? Na wala hatuwezi kusema kwamba oh, tutaishi trouble free. Lakini hivyo hivyo.
na wala hawezi kutuchukua. Alisema ninge nani, kwenye Yohana 17 akasema, yani hawa watu ulionipa wala siwachukui na watu
Sasa akikuchukua si ndio na maana unaenda moja kwa moja hapo unakuwa haupo tena.
ndio hivyo, yani ni kwamba anajua kuna trouble, alafu anasema tu, amesema uwalinde.
Waliochukuliwa already ndio tunasema heri wafu wafao katika Bwana.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo kama unataka kwenda, ukishakuwa katika Bwana unafikiri umechoka, jisalimishe. Lakini ninajua duniani bado tunapenda kuishi, lakini tunachojua ni kwamba hebu tuishi tukijua kabisa kwamba tunaishi, tuna fulfill life alivyoitaka Mungu.
Mm.
Kwa sababu kitu kimoja, pamoja na kumshika katika ahadi zake, tukumbushane kitu kimoja kwamba huwezi kumshika Mungu katika ahadi zake kama pia haufuati anachotaka ufanye.
Amen.
Na ndio maana Rebeka, kwa kumalizia kusema, ninapokaribia kusema, simalizi kabisa, kwamba mara nyingine tunataka what God can do for us to happen, lakini yeye mwenyewe tunakuwa kama akishatufanyia tunakimbia.
Mm.
Sasa that is not very nice. Eh? Kwa hiyo ina maana wewe kwa Mungu ndio ile kwamba mimi ninachoamini kwa Mungu sasa hivi, unajua kuna ile vitu vya Afrika vinavyosemaga, misemo ile Afrika inasema nipe nikupe, not in a bad way. Yeye anataka tu hivi, nimekupa wokovu, nikubali. Mkikubali na kutii, neno linamaliziaje?
Mtakula mema ya nchi.
Yako wapi hayo mema ya nchi? Kwa hiyo mema ya nchi yapo, eh? Lakini neno mkikubali na kutii, mkitii nini? Mkikubali nini? Ndio maana nasema bado tunakuja kwenye nipe nikupe. Yeye ameshatupa na sisi tumpe maisha yetu, then to enjoy. Mungu atubariki.
Amen.
Sijui kama una neno lolote la kumalizia mami.
Mm-mm, hapana.
Okay. Basi mbarikiwe. Tunapokumbushana kama hivi, though tunacheka, bado tujue kabisa kwamba siku zimeisha jamani. Hii ndio muhimu, eh? Siku zimeisha na kweli tunatakiwa tuanze kujikamilisha, kuanze kujitakasa, tuishi kwa kumpendeza Mungu, ili hata kama parapanda ikapiga pa Tuondoke tukiwa salama.
Mm.
Basi Mungu awabariki sana, na kwa wale wengine ambao labda mnatuona mara moja moja tu tunakatiza, mtu anakuwa amekutumia, unakuwa huja subscribe, kwa hiyo hata siku tunatuma unakuwa hujui, tunakuomba basi subscribe ya alafu accept all, ili kila inapotoka uweze kupata, kwa sababu tumeamua kwamba kipindi hiki tutakuja na vitu simple lakini very very valid, ili tusaidike kwa uharaka. Basi Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Amina, amina, mbarikiwe wote.